Ni tupo. Karibu. Karibu. Karibu.
Sawa baby.
Eh, baby nakuja.
Okay.
Eh, nakuja baby.
Shoga yangu, hivi somo la hili cha listening and speaking nalielewa kweli?
Somo lenyewe naliona ligumu hata silielewi.
Eh, yaani naona kama vile wewe unalielewa. Eh, haya naye Fredrick mwenzetu nalionaje hilo somo?
Kiukweli somo ni ngumu, lakini kwa upande wangu mimi sijakata tamaa. Kila kitu ni kigumu pale tu ambapo utaona utakifanya kuwa kigumu, lakini kinawezekana. Ile hapo comprehensive hilo naona ndo ngumu sana, kwa sababu hata mwalimu mwenyewe sasa hivi haonekani, hatujui yuko wapi. Kwa hiyo nyie tayari mshajikatia tamaa.
Ah, hata sijui niseme nini.
Kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo nyie msije mkajikatia tamaa mapema hivyo.
Sawa, itabidi tupambane sasa, tutafanyaje?
Basi tuachane na hayo. Hivi Fredrick, hujawahi kuwa kwenye mahusiano?
Hapana, sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Hujawahi kuwa kwenye mahusiano? Yaani hadi umri huo hujawahi kuwa kwenye mahusiano? Mbona tudanganya Fredrick?
Lakini mahusiano nimewahi kuwa nayo muda mrefu sana. Lakini mtu niliyekuwa naye kuna vitu fulani vilitokea tukawa tumetengana. Kwa hiyo tangu hapo sioni umuhimu sana kuingia kwenye mahusiano.
Lakini Fredrick, mbona hapa na rafiki yangu fulani hapa mmependezeana, yani hivi unaonaje ukawa shemeji yangu?
Sijakata tamaa. Furaha, she looking cute. But naweza mimi nikafikiria hicho kitu, lakini labda yakawa hana hayo mawazo juu yangu.
Fredrick, naomba siku ukiwa free tuonane.
Okay, sawa, hamna shida.
Baby, nina shida kama 30,000 hivi.
30,000. Ile simu kwani hujapata mteja?
Mteja nilipata na nikauza na nikatumia.
Da. 30,000. Wewe unajua hali hapa chuo ni ngumu. Ni ngumu kabisa.
Baby bwana, vitu vidogodogo tu naenda kununua.
Okay, wewe naangalia kama na kiasi gani hapa. Mimi hapa na 25,000 sasa wewe unahitaji 30,000. Hapa itakuwaje?
Sasa niongezea kesho.
Hata kesho. Leo usijali, nitaenda kwa rafiki yangu pale, nitamwambia anipatie. Kwa akinipatia nitakuletea.
Okay baby, nakupendea hapo.
Eti?
Nakupenda sana bibi yangu.
Okay, sawa.
Unanifurahishaga tu hapo baby.
Mbona unashangaa wewe? Ongea.
Kula bwana. Mbona unaonekana una raha? Mm? Una furaha. Mm? Alafu una mpenzi wako pembeni na uko out, una raha. Kwa nini?
Hamna balaa.
Una raha? Mbona umekaa kinyonge kinyonge sana? Basi kula chips. Kula na yeye. Ah, kula. Furaha. Hivi unajua jinsi gani nakupenda? Mm? Unalijua hilo kweli?
Mimi nakupenda. Ndio maana nimekuita tukutane hapa siku ya leo. Ndio maana nimetenga sehemu ambayo imetulia tuongee. Wewe ni mwanamke muhimu sana katika maisha yangu. Na sio mwanamke muhimu tu katika maisha yangu. Pia wewe ni chaguo la moyo wangu. Kama jina lako lilivyo, wewe ni furaha ya moyo wangu. Unanielewa? Kwa sipendi maana umekaa kinyonge kinyonge sana.
Hamna.
Nini kimekusibu labda? Maana umekaa kinyonge sana, una furaha na upo out. Inapaswa uifurahie siku ya leo. Maana sikutarajia hivi. Tule tule tule. Tule.
Yeah, ulionaje ile freshers uliopita? Maana ni nilikula.
Mimi nilicheza yani mpaka nikahisi kizunguzungu.
Kwa kweli hatari. Ah, flash yangu. Huku kuna Mr. Bachi na huku linaambia kuwa unampenda Fredrick. Na jana pia tukakutana na Mr. Bachi. Sasa hapo kati ya Fredrick na Mr. Bachi yupi unampenda?
Mimi nampenda Fredrick ila Mr. Bachi yani kama tunatoka naye lakini sio kama nampenda kihivyo.
Maana yule Mr. Bachi yani ni muuniuni. Yani kuna siku tu nilimkuta na kidada fulani hivi kifupi fupi hivi cheupe. Yani kabisa situation alokaa wanaonyesha kabisa hawa ni wapenzi. Nikasema shoga yangu hapa ana chake.
Sio wewe tu, mimi mwenyewe nilikutana naye anaenda guest na wanawake, kwa hiyo yani sijamwekea maanani sana.
Yani yule Mr. Bachi shoga yangu sio hata mwanaume, mwache tu.
Na tabia zake zinaonekana ni mbaya.
Mm.
Naomba unikubalie ombi langu, nakupenda.
Kweli unaahidi kuwa na mimi?